Fullshangwe TV, habari zaidi.
I just want to be with you, but there's nothing I can do. I'm so much in love with you, I don't know what to do. Yeah, kwa jina naitwa Dr. Bahati, mimi ni kiongozi wa Rise and Shine. Rise and Shine ni live band, international live band kutoka Mwanza. Sisi tunapiga reggae, tunapiga afrobeats, tunapiga conscious reggae live. Mimi naona ni media strategy na sana sana pia quality ya recordings na pia unajua reggae ni muziki wa live, sawa? Watu wakipiga live ndio inajulikana. Sasa watu wakiimba tu kwenye beats, unajua ni utaalamu pia, lakini kupiga live ndio utaalamu wa ukweli, na muziki wa live ndio inawavutia watu, inawapendeza watu. Na pia naweza kusema kwamba changamoto yetu pia ni umoja. Sisi wakina Rise and Shine tunapenda sana kufanya collaboration na watu ambayo ni wakongwe kwenye reggae, na pia tunawakaribisha. Sisi ni live band, maana yake ukiwa wewe ni mdau wa reggae au wewe ni mwimbaji wa reggae ambayo unajulikana tayari, naomba uje Mwanza tupige Reggae on the Rocks na tupige pamoja. Yani sisi ni kazi yetu. Maana yake tunahitaji kulipwa vizuri. Naomba kwa kweli kama tunaenda kwenye tamasha tulipwe nauli, tulipwe na chakula na tupate na posho ya kupanda jukwani. Sawa, hii ni kitu cha muhimu sana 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 sana. Yani sipendi wenzangu wahangaike, wanapata tu labda 10,000 kwa ajili ya kupanda jukwaa kubwa. Hapana, haifai. Napenda kusema direct, haifai, kwa sababu muziki yetu ni utaalamu na sisi tumejenga utaalamu wetu na tumepiga kazi sana kufikia hatua fulani ya kupanda jukwani. Si mchezo, au sijui wewe umewahi kupanda jukwani? Yani nimewahi kupanda jukwani, yani watu wengi 10,000, 20,000, it's work, yani ni kazi ngumu. Kwa hiyo wote wanaopenda reggae mkumbuke kwamba tunahitaji pia kulipwa kwa sababu ni biashara pia. Lakini kwa nini wanawake ni wachache kwenye reggae? Kwa kweli ni it's a man's world. Wanaume wengi wamejifunza kutoka walipokuwa wadogo kuongea na kuperform mbele za watu. Sasa wanawake kweli ni changamoto kwa wanawake, na wanawake pia wana majukumu mengine, wana watoto, wana kazi na wana muziki. Sasa kubalance hizi vitu vitatu ni kazi kweli kweli. Alafu mimi kama band leader, yani najaribu kubalance pia nationalities mbalimbali. Sawa, tunayo watu kutoka Uganda, kutoka Tanzania, kutoka Ulaya. Sasa kubalance mambo ni muhimu sana na kujenga ile amani na upendo, tuelewane wote, sivyo? Sasa ya kwa nini mimi nafanya muziki? Mimi nafanya muziki kwa sababu nimejifunza mengi nilipokulia hapa Tanzania. Nimekulia Lushoto, Tanga, na kwa kweli wakina mama wamenilea vizuri sana na nimejifunza mengi sana kutoka kwao. Kwa mfano ukarimu. So mimi nimetunga nyimbo za kushukuru wakina mama pia. Kwa hiyo tunayo wimbo moja inaitwa Mama Africa, na nyimbo nyingine ambayo tunategemea kui-release soon ni wimbo wa upendo. Ni mara ya kwanza nimetunga wimbo wa upendo kwa sababu pia napenda sana kuongea kuhusu jamii na jinsi ya kuboresha maisha, lakini ule wimbo wa upendo ndio nadhani ita ni fire kabisa. Kwa hiyo ngoja niimbe kidogo. I just want to be with you, but there's nothing I can do. I'm so much in love with you, I don't know what to do. Yeah, man.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.